Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana zile habari nyeti nyeti, zile habari ambazo zinazidi kujina kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi hii leo naenda kukupa habari motomoto ambazo zinazidi kujina kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya habari kubwa ambayo inazidi kutrendi ni kwamba Stephane Aziz Ki kutua Wydad Casablanca. Ukweli upoje? Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu mengi zaidi, lakini uweze kufahamu juu ya taarifa hii juu ya Stephane Aziz Ki kutua Wydad Casablanca. Mwamba wa Ouagadougou Stephane Aziz Ki, the top scorer wa NBC Premier League msimu wa 2023-24, mabao 21 kutua Wydad Casablanca. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kwa undani zaidi juu ya taarifa hii ya mwamba wa Ouagadougou kutua katika kikosi cha Wydad Casablanca. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusia unikombe, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Bwana, moja habari kubwa bwana, Wydad Casablanca ni kama wamepania hivi kuifilisi Dar es Salaam Africans kuhakikisha wanang'oa wale wachezaji ambao ni tegemezi, wale wachezaji ambao ni tishio katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Africans. Mara ya kwanza walituma ofa ya kumhitaji Clement Mzize kwa milioni 900 ili mwamba huyo aweze kutua katika kikosi cha Wydad Casablanca. Uongozi wa Young Africans ukagoma kwamba hatuwezi kumtoa mchezaji wetu kwenda katika kikosi cha Wydad Casablanca, Mzize bado tunamhitaji. Lakini pia wakarudi tena mara ya pili, ambapo siku chache zilizopita hapo juzi walituma tena ofa ya kumhitaji tena Clement Mzize kwa dola kwa bilioni 1.2 ili Mzize aweze kutua katika kikosi cha Wydad Casablanca. Young Africans tena wakagoma kabisa kwamba thamani ya Clement Mzize kama kuna timu inamhitaji basi ilete bilioni 2.1 ndipo Mzize atatoka katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Bado Wydad Casablanca, baada ya Young Africans kuzungumza hivyo, Wydad Casablanca hawajatuma tena ofa yoyote au hawajatuma tena mazungumzo yoyote. Sasa Rhulani Mokwena, kocha wa zamani kabisa wa Wydad Casablanca, alikuwa akimhitaji Stephane Aziz Ki akiwa Mamelodi Sundowns. I mean kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns, kipindi yupo Mamelodi Sundowns kabla hajaondoka Mamelodi Sundowns, alikuwa anamhitaji Stephane Aziz Ki kwa udi na uvumba, ambapo msimu 2023-24 kama ungemalizika, kama angekuwa Mamelodi Sundowns, basi Stephane Aziz Ki angetua Mamelodi Sundowns. Lakini pia amerudi tena upya kabisa baada ya kwenda Wydad Casablanca, anamhitaji tena Stephane Aziz Ki, the Master Key Stephane. Kocha mkuu wa Wydad Casablanca Rhulani Mokwena, raia wa South Africa, anamhitaji Stephane Aziz Ki kwa udi na uvumba. Ni kwamba klabu ya Wydad Casablanca inaingilia au inaangalia uwezekano wa kumnunua kiungo mshambuliaji wa Young Africans Stephane Aziz Ki, raia wa Burkina Faso, mwamba kutoka Ouagadougou. Ya Wydad Casablanca kweli inapambana kweli kweli kuhakikisha inapata saini yake, kuhakikisha inapata saini ya Stephane Aziz Ki. Nguvu kubwa kweli kweli wameiwekeza, ambapo wameweza kutuma bilioni 1.6 ili Stephane Aziz Ki aweze kutua katika kikosi cha Wydad Casablanca, kutokana na kocha Rhulani Mokwena kumuhitaji mchezaji huyo, kuhitaji huduma ya mchezaji huyo kutokana na kiwango kikubwa sana cha Stephane Aziz Ki. Lakini pia Wydad Casablanca, yani Wydad Athletic Club, inahitaji kupata saini ya kiungo huyo raia wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki katika dirisha kubwa lijalo la uhamisho kutoka Young Africans, ikiwa ni hitaji la kocha mkuu la Rhulani Mokwena, kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns, kocha ambaye amepata mafanikio makubwa sana akiwa na kikosi cha Mamelodi Sundowns, licha ya kutua katika kikosi cha Wydad Casablanca na kutokuwa na mafanikio bora na kutokuwa na mafanikio mazuri katika msimu huu wa 2023-24 kutoka 24-25. Sasa anahitaji huduma ya Stephane Aziz Ki na pia Clement Mzize. Kipi ambacho kitaenda kutokea kama Young Africans itawaachia wachezaji hawa au Young Africans wataendelea kupigia msumali pale pale ambapo waliishia kwa Clement Mzize, kwa sababu Kila siku kila kukicha Wydad Casablanca inatuma ofa mpya, inatuma ofa mpya juu ya Clement Mzize, lakini Young Africans imeendelea kupigilia msumali kuhakikisha Clement Mzize, Clementinho, kijana mdogo kabisa, hatoki katika kikosi cha wananchi wa Young Africans kutokana na huduma yake bora kabisa, kutokana na huduma yake kubwa kabisa, lakini pia inaendelea kupigilia msumali kwa wachezaji wao muhimu kweli kweli, ambapo tunaona siku kadhaa wameweza kutangaza kumwongeza mkataba Pacome Zouzoua mkataba wa miaka 2. Je, watamwachia Stephane Aziz Ki? Ni jambo la kusubiri na kuona kipi ambacho kitatokea kama watamwachia Stephane Aziz Ki. Lakini Young Africans kama tulivyo kwamba Stephane Aziz Ki mpaka hivi sasa ana mkataba wa miaka 2 na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans mpaka mwaka 2026. Hivyo na Wydad Casablanca walituma tena ofa kama nilivyokuambia hapo wajuzi, wametuma ofa ya bilioni 1.7 juu ya kumhitaji Stephane Aziz Ki. Rulani Mokwena anahitaji huduma kweli kweli ya mwamba wa Ouagadougou Stephane Aziz Ki the Master Key. Kama ni mara yako ya kwanza mtazamaji wetu wa BeaTV, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa kuichagua BeaTV, ni kusia unikombe, usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Hii ni BeaTV, bye bye.